Raila Odinga amenunuliwa, ameingia katika serikali.
Tuone sasa. Hajaua mtu.
Hawa ni polisi, wakitaka kutuua watuue.
Yes guys, mambo yalichemka upande wa Kakamega County. Hii imekuwa crossfire between William Samoei Arap Ruto's police officers and Rigathi Gachagua's supporters in Kakamega County. Mambo yaliharibika pale and Cleophas Malala alikuwa anaongoza huu umati and tear gas guys ilitembea completely. Unaona guys, and I want you to continue listening na utakuja kurealize kwamba they must be killed. Hao wanapolisi lazima watakuwa wameua Gen Zs upande wa Kakamega today. Nataka nikuonyeshe game plan ya William Ruto against Rigathi Gachagua and his close allies. But hii nayo guys imekujia wakati ambapo Rigathi Gachagua, the former deputy president, ameomba apology, ametuma barua yake kubook Kasarani Stadium because anataka kuingia pale in June 3rd 2025 kulaunch his party. Unaona watu wangu, so kumechemka, kumechemka completely. And I don't want you to swipe up this video. Nataka tu wakampa na mimi step by step. Leo mambo yalichemuka upande wa Kakamega watu wangu, wakati ambapo Cleophas Malala alikuwa analeta information kwamba mimi ndo party leader, mimi ndo deputy party leader wa DCP party ambayo ni Rigathi Gachagua's party. Unaona watu wangu, na kuliwaka pale. But kabla tufike pale guys, ensure ume like video ili kuonyesha kwamba una support hii channel. Anasema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel, na zile moments tena unaenda kuchukua ku like video, acha Mungu aweze kuonekana na kutetee kwa kila kitu. Kwa hivyo guys, without wasting time, I want to read this letter first of all, ndiposa tukiingia upande wa Kakamega County tuangalie jinsi ambavyo wanapolisi wametumia nguvu zao vibaya, jinsi ambavyo wametumia tear gas vibaya, jinsi ambavyo wametumia their bullets. In fact pale tutakuja kuona kwamba Senator Methu alikuwa anaokota bullets zingine wakati ambapo wanapolisi walikuwa wamejaribu kupiga magari marisasi. Unaona watu wangu, kitu ya kwanza hii ni barua request to book Kasarani Stadium Gymnasium for party launch 3rd of June 2025. Dear sir, madam, I am writing to formally request to book the Kasarani Stadium Gymnasium for our official party launch event scheduled for Tuesday, 3rd June 2025 from 8 a.m. to 5 p.m. The event is expected to host approximately 5,000 attendees, including party members, supporters, invited guests, and members of the press. We plan to use the facility for speeches, performance, and interactive sessions aimed to unveil our vision, manifesto, and leadership to the Kenyan public. We kindly request information on the availability of the venue on the stated date, the booking procedure, and the associated costs and requirements. Thank you for considering our request. We look forward to your positive response and are ready to comply with all venue guidelines and payments procedures. Unaona watu wangu, and ukiangalia pale it's like Rigathi Gachagua ashalipia hii uwanja tayari na tunangojea tu wakati ambapo Rigathi Gachagua atakuwa anatua pale. Je, swali yangu ni kwamba Rigathi Gachagua atafaulu kuingia pale without any disruption? Because several guys umekuwa ukiona Rigathi Gachagua akiattend meeting ama akiandaa meeting zake, akienda funeral, akienda wapi, anakuwa disrupted by goons. Na itakuwa kitu ya maana, na itakuwa kitu ya Na itakuwa kitu kibaya zaidi, na itakuwa kitu mbaya zaidi wakati ambapo Rigathi Gachagua atakuwa anafika pale ako ready ku launch his party, then goons wanakuwa wana attack hiyo mkutano. Unaona watu wangu? So guys, Rigathi Gachagua amejipanga vilivyo. Na je, Rigathi Gachagua atafaulu a member of parliament wa resign ili wamjoin, ama MCAs wa resign ama wamjoin? Because now ukiangalia vizuri, Rigathi Gachagua amejipanga, and the aim ya Rigathi Gachagua ni ku make sure anaunda, anakuwa na strategy ya ku make sure Kasongo kanaenda nyumbani by force by fire. Unaona watu wangu? Na pale security ya Rigathi Gachagua alituambia kwamba ako na security ya kutosha even if goons watakuja kudisrupt hiyo mkutano. And that's why unaona Murkomen kama internal CS, interior CS lazima awe ana deploy security kulinda wananchi upande wa Kasarani, because hiyo ndo kazi ya wanapolisi, kulinda wananchi.
As a country, we as subscribe to the principles of democracy. And in democracy, as a national security team, we believe that the stability of our country is based on having a working democracy that allows everybody to exercise their political rights free from interference. And our National Police Service are carrying out proper investigations to see what exactly happened when those political leaders were launching their own party. Unfortunately, as I have inquired from the National Police Service, there is no indication that the National Police Service were notified about this meeting so that they can provide proper security. Preliminary also investigation indicate that some of the supporters who were invited to come for this function were expecting to be paid some amount, and as a result of fighting over those resources, there was a melee which unfortunately led to some kind of a stampede. And unfortunately, we hear that some of the journalists who were there to cover the event were also caught in the melee, and some people in civilian clothes drew their guns and then they fired on the air. So investigations will go on to establish who exactly they were.
Unaona watu wangu? So mambo yalichemka upande wa Kakamega.
Leo watu kunikaribisha nyumbani na nimefurahia sana wananchi wa Kakamega wamenikaribisha.
Angalia jinsi ambavyo kuliwaka moto upande wa Kakamega.
Mimi
Lakini sasa hii chama inasumbua. Unaona chama? Eh? Ametupa kitu hapo.
Malala mwenyewe.
Bahati yao ilikuwa kimbia sana.
Kama deputy leader of the DCP party, nimesema hii ndio mwanzo ya kukomboa watu wa mkoa wa Magharibi. Mmeona mara kwa mara tumetumika vibaya, kwamba tumeingia kwa vyama ambazo zinauza watu wetu. Leo hii mimi mwenyewe nimeamua niingie kwa chama ambacho mimi mwenyewe nimeunda na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Tunataka tuingie tuhakikishe kwamba tumekomboa wale ambao wamekuwa wakidhulumiwa miaka mingi. Mnajua vizuri sana tumekuwa na opposition katika nchi hii. Raila Odinga amenunuliwa, ameingia katika serikali. Ruto is buying every dissenting voice and we are saying that sisi tutaendelea kukaa na wananchi. Tumeamua kuja ground na hii ndio mwanzo wa chama cha DCP hapa mkoa wa Magharibi. Mimi nashangaa kwa nini polisi wanatumika kunipiga na kupiga watu ambao hawapendi serikali ama wanaenda against serikali. Tungependa kusema we shall not fear. We shall continue fighting for our people and we shall liberate this country.
Sasa hajaua mtu. Sasa tuone sasa. Wanapea jamaa nguvu sasa. Gonga pia wanachapa. Sio tu vita ya Kakamega yenye haina maana. Imeleta wrong police need to bring you are wrong situation. Yaani vijana wa Kakamega wakijisanya hata hiyo police station haitapata. Wakuja kumfuata sasa, angetaka polisi ndio kazi yao. Kwa jamaa angetaka gari kadogo kama haka na hata mtu na alikuwa kufa. Sasa wakuja wameshika mpaka. Kama anaweza zuia, kama anataka kumshika kwanza amshike. Alafu ndio mmesema ati mta watu wangu wote mtu akamchukua. Naenda vijana wetu Ndio walimtoa kidogo. Filipo. Performa. Unaona hiyo sasa? Unaona hiyo? Unaona hiyo ndio ya wala. Maandamano ni ndio hii bwana anaenda mpaka na Mungu. Mungu.
DCP, DCP, nataka nikisema DCP mnasema sikiza ground.
Akuje huku. Mrefu bana, simu ya miti.
DCP, DCP. Nataka nikisema harambee mnasema one term. Harambee! Kakamega mnasemaje harambee? Mimi mnavyojua, mimi nilikuwa mstari wa mbele, hakuna shida.
Yaani watu waungane nyumbani.
Hawa ni polisi, wakitaka kutuua watuue.
Walikata.
Yaani vinya mambo.
Mchanga hii. Mchanga unashika hiyo kitu peke yake, unasikia hawa Kenya. Kitu yako watu wanapoteza maisha ya jamii. Kuna kamati pia alikuwa eh? Kamati. Ah, kuna duniani.